Ikijiunga na ulimwengu kuadhimisha sikukuu ya wajane, mwenyekiti wa wajane kaunti hiyo Bertha Gaitho ameomba serikali kuweka sheria dhabiti za kulinda wajane. Hii ni kutokana na tetesi zao kuwa wanapitia hali ngumu baada ya jamaa za waume wao kuwatelekeza na kuwapokonya mali zilizomilikiwa na waume hao kabla ya kuaga dunia.
Mimi ndiye mwanzilishi wa muungano wa wajane, chama ambacho kinashughulikia maslahi ya kina mama wajane. Kwanza wafahamishe watu ambao wanakaa katika nchi yetu rights za mama mjane. Kwanza akifiwa, ile mali ambayo ilikuwa ya bwana yake ni ya huyu mama na watoto wake. Ya pili, waunde sheria ambazo zitazingira mama mjane. Ni vile saa ile huyu bwana atakufa, yenye huyu mama atawachia ni kuomboleza bwana yake, alafu aendelee na maisha. Ile ingine ni ya kwamba ni vizuri kama wako na nafasi katika serikali, kuna wajane ambao wamesoma na tunafaa kuwa tunapewa nafasi katika. Tena tunaomba kutengwe mali ambayo mama mjane atakuwa anatumia hiyo hiyo kamlengo ikiwa yake peke yake. Kama ni kupewa grants, tupewe pesa ambayo haina kurudisha na faida, tuweze kufanya biashara, tuweze kusomesha watoto wetu na hiyo pesa kutoka kwa serikali. Matatizo ya kina mama wajane wengi naanza siku ile tu mzee ameaga, sababu hiyo ndio siku ambao wengi wa familia nyingi katika nchi yetu wanakuja kuvamia huyo mama. Wengine wanasema hakuwa bibi yule ambaye anafaa wa ndugu zao. Kama ni wazazi wanasema hata hatukuwa tumepeleka mahali kwao. Tungetaka serikali iangalie sana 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 huyo mama hana kitu, hata pengine aliachwa kwa nyumba ya kukomboa. Hata wakati hii serikali inasema mambo ya housing, hao wajane na hawana hata mahali pa kulelea watoto wao, hata wao wawe considered. Hao wajane waliachwa na mabwana zao, waliachwa kwa nyumba za kukomboa, waliachwa kwa slums, wengine hata wanafukuzwa kwa maboma zao. Serikali iangalie hao wajane ili iwapatie hata nafasi hata wao.